Gesi nuko ni radiyo Indundi Culture, ni ikiganiro Indundi Hit Show, abatandukanye mu mico itandukanye, abaririmbyi baninahaza, abaririmba indirimbo zininahaza Imana, abaririmbyi mbe bijya bavyita ngo ni ivy'isi, barya bose turaheza ngaha tukaheza tukabashigikira, ariko umwe wese mu vyo ashoboye tugaheza tukamuzana ngaha, namwe mugire ico mumubwiye. Umutumire wacu muri studio zacu, ubanza dukundire tumuramutse, twongere kandi tumuha n'ikaze. N'amahoro?
N'amahoro.
Meze neza?
Meze neza cyane.
Uramutse abariko baradukurikira.
Ndabaramukije mwese muri kutwumva no muri kutubona.
Abarundi muri rusange.
Mugire Imana. Ego.
Bashaka bamaze kumva ijwi uri ku iradiyo, ariko uriko uradukurikira no kuri Indundi TV uriko uramubona, mugabo urashobora kwibaza ati why twashimye kumutumira, kubera iki muri studio zacu? Ariko ni Nisha Richmond, umeze neza?
Meze neza cyane.
Kandi uririmbira Imana.
Ego.
Igihe kirekire, ibikorwa ni byinshi byinshi, tugerageje kuraba urubuga rwawe, ila tunataka kujua safari imekuwaje hadi tunaona hivi vyote hapa kwa YouTube.
Safari ni kubwa sana kwa kuwa ni mengi sana Mungu ambaye amenifanyia, na ndiyo maana niliamua kumkabidhi maisha yangu yote katika kumtumikia njia tofauti tofauti, kumuimbia, kusambaza upendo wake na katika kazi tofauti tofauti.
Unajua kuna watu hawataki kujua kusema kwamba wako marichi wakati wanamtumikia Mungu. Kukuwa richi kwa Mungu kwanza ni aje?
Mimi kuwa rich, unajua kuna utofauti. Mimi ukiniuliza wewe ni rich, nitakwambia mimi ni rich. Nipo rich kwa kuwa ninapumua kwanza hapa nilipo. Kwa maisha ya kawaida yako tofauti na nilipokuwa. Na kuona namjua Mungu na napomwomba kitu ananipa ni kuwa rich tofauti kutosha.
Wasidhani kama richi yako ni vi wala hivi, unaridhika na Mola. Alikutoa wapi sasa ndo uweze kutupatia hadithi?
Mimi kabla sijaelekea Marekani nilikuwa naishi Afrika katika kambi za wakimbizi. Maisha yalikuwa tete, mateso.
Tafuta nitafute.
Kwa hiyo nilipewa neema nikafika Marekani. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Na hapa nilipo si haba. Ndiyo maana changamoto ilikuwa ni nyingi na ndiyo maana tunarudi.
Na hapo hapo ndo mtu anasema kwamba ushafika kule, ushamuomba Mungu kashakupa, umeshafika. Kwa nini kung'ang'ania tena kumwimbia na kuendelea huko unafanya naye kazi? Siri iko wapi?
Siri ina maana kwamba ushaomba ushapewa. Sasa kazi iliyopo ni kumshukuru muda wote mpaka ile siku utaweza kumwona.
Magumu yako wapi kama mtu ambao kwanza unaruhusiwa kutafuta yangine maisha na unaruhusiwa tena kumwimbia Mungu? Magumu yako wapi hapa?
Changamoto haikosi. Unapokuwa unaishi duniani, hakuna mtu anaweza kusema kwamba hakuna changamoto. Hata unamtumikia Mungu kivipi, ni lazima ukutane na changamoto.
Akutie pale kutesti aone. Lazima Mungu akutie kutesti aone.
Ndiyo. Kwa hiyo changamoto ipo. Kazi ya Mungu inatakiwa uwe na hela. Hakuna kitu kinaenda bila hela. Kwa hiyo inatakiwa ufanye kazi upate hela, na vile vile kazi ya Mungu itumike na ni hela vile vile. Kwa hiyo changamoto ipo, ndio maana tunang'ang'ana, kwa kuwa unapong'ang'ania yeye hawezi kukuangusha.
Yeah. Ukiachana na hiki kipaji cha kuimba, kuna kingine cha unacho tofauti na kuimba?
Ndiyo, mimi ni businessman. Vile vile mimi nina foundation, Urumuri Hope Foundation. Nasaidia mayatima wasiojiweza East Africa. Ndiyo kazi hasa naifanya na kuimbia Mungu na kazi zingine zingine ambazo nazifanya Marekani.
Ndio hivyo, unajua kwamba mtu huwa ukigundua na vipaji hivi atafanya hivi. Kipi ambacho huwa unakipatia nafasi ya kwanza?
Kitu nachokipatia nafasi ya kwanza na ni kusaidia hasa. Kuimba naimba sana lakini sio sana. Kwa mwaka naweza kutoa nyimbo 3.
Oh.
Sio sana kivile.
Na tangu mwaka gani ndio umeanza huwa unatoa mbili wala tatu?
Nimeanza kuimba 2017. Sasa hivi nina miaka, nasikia miaka kama 8, kama 8.
Inakokota lakini nyimbo sio nyingi sana.
Nina nyimbo zaidi ya 50.
Ndio hivyo hivi umeacha kila mwaka unaweza ukatupa mbili wala tatu hivyo.
Kulingana na majukumu mengi unakuta nimetoa nyimbo kama hizo. Lakini haimaanishi kwamba hazipo studio, zinakuwa zipo, lakini kulingana na muda mdogo, mazingira ya kule unakuta watu tuko busy na shughuli. Kwa hiyo kupata muda wa kuweza kusema kwamba acha nifanye hiki inakuwa ni changamoto kidogo. Lakini tunang'ang'ana, kasema siwezi kumaliza mwaka sijafanya hiki kwa kuwa tumpenda Mungu.
Kama unakaa kimya, umepelekwa na vitu vingine, huwa Mungu huwa anakukumbushaje kuhusikana na kazi yake uiendeleze?
Ndio maana nilisema ninapokuwa sifanyi hiki huwa namtumikia kwa njia nyingine. Nishasema nasaidia mayatima wasiojiweza. Kwa hiyo hata nisiimbe vile vile kusaidia ni kazi.
Uko tu mle mkazi ya Mungu.
Ndio.
Na hichi kitu kinaitwa Kinyanza, nasema nini kwa Richmond?
Kinyanza. Hiyo nafikiri ni movie. Vile vile mimi ni mwigizaji.
Ndio maana nilikuwa naelekea huko kuhusikana na vipaji. Kama kuigiza ulikuwa unakimbiza.
Kuigiza naigiza mpaka sasa hivi. Naweza sema kesho kutwa tuna movie yetu inaitwa GN Films Impact ambao tumeigiza mimi na King Sabas, mwigizaji wenu ambao tumeifanyia Marekani. Na vile vile ningependa muipokee kwa uzuri kwa kuwa
Inatoka lini ndio uweze kutuambia tukimbilie wapi kuweza kuisubiri?
Siku ya 5 kuanzia leo, leo si siku ya pili, ya tatu.
Ya tatu.
Aya, kesho kutwa.
Tunaikuta wapi? Kwa Richmond tunaikuta wapi?
Mtaikuta kwenye GN Films.
Hapo sasa ndo vipaji vimeanza kuwa vingi na vingine vinakuja. Huwa sasa unavitumiaje? Unajua kwamba kuna kazi nyingi ambao huwa zinawapeleka hasa mkiwa nje ya nchi. Kipi unaona kwamba wakikwambia upunguze ndo unaweza ukapunguza?
Sioni kama kuna kitu ambacho naweza kupunguza kwa kuwa vyote navipenda. Alafu kama kuigiza tunaigiza ni gospel movie. Kitu ambacho kinahusika na kumtumikia Mungu, mimi nipo ndani.
Na your time sasa inakuwaje? Unajua kuna yule anasema hivi, si bora ningefanya, ningeanzia hichi, ningeanzia hichi. Huwa kitu ambacho unasema bora ningeanzia hichi ni kipi?
Kitu ambacho naweza kuanzia, to be honest mimi napenda kuimba.
Sana. Yani huko kabisa tukae sana kama tunataka kuweza kukusupport, tukae sana huko sana kwa kuimba.
Sana, sana, sana.
Kuna nyimbo ambazo tumeona umetoa na huyu yua basi. Collab ambazo umeshazifanya ni zipi hapa dunia nzima?
Collabo ambayo nishafanya ni collabo 3. Kuna Safari, kuna Ni Yesu Tu na kuna Dunia.
Zote hapa Yesu tu ni ya basi.
Ni nyimbo yangu mimi.
Ya anasema featuring ilikuwa ni ya basi. Afu nyingine Sabasi nyingine?
Sabas. Nyingine ni Arnold kutokea Canada.
Na huko kote unajua kwamba mziki wa kila mtu anafanya na target pia, unajua atauza hapa, atafanya hivi. Upande wako wewe mziki unaufanyaje?
Mimi kama vile nilivyosema, mimi muziki wangu siufanyi kama business. Na siufanyi nitegemee hela. Hapana. Mimi nafanya kwa kumtumikia Mungu. Kikipatikana na kamata tu. Lakini kama hakipatikani ni sawa tu, kwa kuwa ni njia ya kumtumikia Mungu.
Na mwisho wa siku kila kitu kinahitaji tena pesa ili utengeneze kitu kizuri.
Ndio.
Sasa inakuwaje, inatoka wapi pale ili ingie huku?
Ninaamini ninapotoa kwa kumtumikia Mungu, ninapotoa kama mfano dola 1000, naamini Mungu atanijazia kwa kuwa nimefanya kwa nia kumtumikia, sijafanya kwa nia ya kujiridhisha mimi. Nimefanya nikasema ngoja niimbe wenda huu wimbo utagusa wawili watatu watapata kumjua Yesu.
Sasa ninapofanya hivyo, Mungu ananipa, naweza sema ni just communication. Unakuta nina watu wazuri wanayenipa issue, unakuta maisha naenda.
Kuna mtu akivisikiliza anavisikia kama maigizo. Tupe example kitu katika wimbo ambao umeshatoa haukutarajia, afu mwisho wa siku kaona unakupatia matunda.
Wimbo ni Safari. Ni Safari. Huu wimbo watu waliupokea vizuri, halafu ndo ilikuwa mara kwanza kuimba Kirundi na ndo wimbo wangu wa Kirundi.
Oh. Wakasema oh.
Kumbe naimba hata Kirundi, kwa kuwa wengi walikuwa wajue kama hata mimi kama ni Mrundi.
Leo tunakuja kuwahakikishia na kuwaambia.
Ndio. So kwa hiyo wimbo niliupenda na watu waliupokea vizuri.
Alafu ndo hivyo watu wakishaupokea ushuhuda tu kidogo ambao umeweza kupata pale, wasema ah, kweli hawa kwa wimbo Safari nina kitu cha kuongea.
Chenye naweza kuongea baada ya kuimba audio, nilienda nyumbani nikamsikiliza mama. Mama akavutiwa, akasema hii na mimi naingia ndani ya video hii.
Aha.
Mpaka na mzee akasema na mimi sikose. Kwa hiyo kwenye hiyo video kuna mama yangu, kuna baba yangu na kuna mdogo wangu vile vile.
Iyi. Wow. Yo, unajua kwamba huwa zinaongeza nguvu ukiona kwamba familia inakusapoti, inakuwa na wewe. Wewe unadhani kwamba inakusapoti kwa sababu huwa unaimba nyimbo za kutukuza Mungu au kipaji chako tu wamekielewa kabla?
Mimi nimekuwa nikipenda kuimba na kitu mimi nachokisema, wananisapoti kwa kuwa wanaona mtoto wao anamtumikia ni Mungu. Kama naimba ni sawa tu, lakini haimbi nyimbo hizi zingine. Unaona, kwa kuwa bahati nzuri babangu ni mwalimu wa kanisa, kwa hiyo ni mtumishi. Kwa hiyo ninapokuwa nafanya kitu kama hicho huwa nasapoti sana.
Oh. Yaani wewe umekuwa katika ile mazingira mtoto huwa wanamuelekeza fanya hivi fanya hivi, eh? Kuanzia kule Sunday school wanakuelekeza nini, alafu mwisho wa siku kakutana kweli, lazima nami nitembelee hii njia, wala kuna kisiku uliacha ukarudi.
Ndiyo. Kuacha ni niliacha.
Wazazi wakasema hapana, maombi yetu haiwezi enda bure.
Si unajua katika maisha kuna kujifunza pia.
Yeah. Wa.
Changamoto hazikosi kujifanya mwenyewe.
Ndio maana tunataka tujue tunaongea na mtu ambao kashapitia mambo, kashayaacha ye mwenyewe au ni mtu ambao hajawahi kujaribiwa.
Ni virefu. Mimi sidhani kama kuna kitu kwenye dunia hii sijachezea.
Yeah.
Nilijaribu vitu vingi sana, lakini nikaachana navyo.
Ah. Ndo tuambie Mola kakukuta saa ngapi, kakutoa wapi? Saizi kijana ambaye anatusikiliza wala mtu yoyote, iwe funzo kwake na kujua huyu uwezo wa Mungu.
Mimi kwanza makuu ninayompa Mungu kunipa heshima, nikafika kwanza Marekani. Nikaishi na mpaka sasa nina familia na watoto. Hilo ni jambo la kwanza, namshukuru Mungu. Na vile vile nikiangalia maisha yangu ya before na sasa, nashukuru Mungu kwa kuwa sasa hivi siendeshwi na mtu, najitumikia kazi yangu mwenyewe. Kwa hiyo ni jambo la maana sana. Kwa hiyo Mungu kwenye alinitoa mavumbini, akanikunguta.
Ya, akakukunguta. Leo ndo wewe ambayo tunamuona Nisha Richmond.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa kuhusikana na dhambi ni ipi ambayo umeona kwamba huyu hii Mola kaniokoa kabisa hii?
Zambi. Zambi ni nyingi.
Kuna ile ambayo mwenyewe unajiambia kimoyomoyo unasema hii kweli Mola, hii Mola kanijalia.
Okay.
Kanitoa kule. Unaona kwamba kama kijana unakuja tena unamtumikia, kuna vitu fulani vimekufikia sasa, kama sipomtumikia Mungu sasa hii mara hii naenda.
Kweli zamani hapo.
Before kule.
Nilikuwa mtu wa totozi. Kwa hiyo
Na muonekano unakubali na wewe unasema ya acha nifanye hivi.
totozi, lakini nashukuru Mungu sasa hivi sipo tena.
Ya, nataka sasa kujua Mungu kakutoa hiyo siku umeeleweshwa na nini kuacha hicho kitu na ukajikuta leo uko mtu kama wewe.
Kama hujakutana na tatizo kupitia njia hiyo hauwezi kuacha. Nilibahatika tu Kupata mtoto nje ikawa changamoto kubwa sana hapo, ni marefu kusema kwa hadithi.
Mungu akasema we toka huko, toka huko, toka.
Ikasema tulia na moja kwanza.
Yeah. Ngo kuna watu wanabisha kama mie sio Mrundi, lakini leo uko ndani ya studio za Radio Indundi Culture. Ulikuwa Burundi lini na unapanga nini kuandaa hapa Burundi?
Inavyopanga ni vingi sana. Ikifika wakati mzuri tutafika hapa tuweze kutambulisha
Tatuambia. Ulituambia kwamba mimi huu mziki sio pesa sana, napenda kwanza nitangaze kwanza Injili, ila tuliweza kukuona festival hapa na Maguru. Hii hapa ulikuja tu kuteremka au upande wa Maguru kuna kitu alitengeneza mpaka Nisha Awe yuko hapa Bujumbura ndani ya Mega Gospel Yo.
festival. Maguru ni rafiki yangu. Tulikuwa tukiongea, alikuwa akiandaa hii Mega Gospel Festival wakati niko Marekani, ikaonekana na mimi nitakuwa hapa, nilikuwa nishakata ticket. Sasa ikaonekana sasa na mimi ni msupport kwa kuwa ni katika kutangaza Injili.
Hakuna vya kumwambia eti una milioni ngapi hapo.
Hapana, mimi siko hivyo. Kwa kuwa sidhani kwamba sio dharau, lakini sidhani kwamba kwa hela hapa atanipa yenyewe ambayo mimi itanifurahisha kivile. So tunatumikia Mungu.
Yeah. Kuachana na hiyo, unakuwa kabisa kuna vitu fulani na wewe umetoa kufika hiyo sehemu kwa mavazi kunini. Wewe unadhani hicho kitu wewe kitarudia kupitia njia gani?
Kwanza hata hivyo mimi ndo na support hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kama anaandaa jambo hilo ni jambo kubwa. Kwa hiyo mimi ndio kusema kwamba bwana, unaandaa kitu kizito, mimi nakusupport, endelea, ni kazi nzuri.
Oh.
Kwa kuwa na mimi nikisema niandae, yeye anaweza kunisupport vile vile.
Oh, ni hivyo tuweke hata hii audio hata baada ya miaka 10 Nisha hana shida yoyote, hakuna mapatano yenye unaweza kapatana na mtu kwa kuweza kuimba nyimbo sehemu. Hakuna mapatano ambayo yanaweza kakuwa wasipatani kabisa.
Hapana. Kuimba mimi si charge, lakini napenda iwe sehemu nzuri. Inaangalia mazingira, kama ni pazuri nitafika, lakini kama mazingira sio mazuri hapo sasa ni
Yeah. Ndio hivyo imetokea na ulikuwa uko hapa. Kipi hasa umeweza kujifunza, kipi umeweza kuona sasa kwa wapenzi wa mziki wa Injili?
Vipaji vipo, naona wanaimba vizuri sana, na hasa kwenye nchi yangu Burundi naipenda sana. Sema tu nakuta watu wana vipaji lakini uwezo ndo unakosa.
Sana.
Kwa hiyo changamoto ndo niliyoiona, lakini vipaji Burundi sisi ni matajiri kwa vipaji, kwa kuimba tumejaa ya.
Kwa upande wako sasa, pale pale ambapo ulipoonea vipaji, kuna kipaji ambao unajipanga kukiinua ufanye nacho?
Mimi wengi wanayeniomba ni hawa wa nyimbo wa kidunia. Sasa inakuwa ngumu sana.
Sasa hapo ni maneno gani ambao unasikia wewe huwezi ukaimba kama anakuelekeza kule?
Ina maana kwamba huko nilikuwa naimba hizo za kidunia, niliacha.
Hutaki tena kuimba na Sat B, hutaki tena kuimba na Fizo, hutaki tena kuimba yani hata akija naimba yale maneno ambayo tunamtukuza Mungu nini, kama naimba kama naingia upande wako kwa nyimbo yako.
Mimi kuna msemo wanasema, tuzobamenyera kuvyo mwera kuvyo mwama. Sasa katika tunaaminisha Mungu, hatuaminisha Mungu watu, lakini unaangalia na nikifanya hiki kitu, je, jamii itakipokea vipi? So kuna muda mwingine sasa unaangalia kitu cha kufanya na kitu kingine unasema hapana.
Yaani huko hutaki, lakini pale ku festival Mega Gospel palikuwa wengi wa Injili, hakuna ambaye amesha kujiongelea na saa upande wa sapoti.
Ni wengi, ni wengi.
Na unakwenda kuwa sapoti unavyoweza.
Mungu akibariki hakuna shida.
Lakini huko kote kusapoti, wewe unaomba nini mtu aweje ili na kesho kesho yake kama anasapotiwa aweje? Leo kama ushauri kwa msanii, leo kama mwanamuziki ambayo bado anataka na yeye asikike, kama vile wewe umeshatoa nyingi tena nyingi tena nyingi, ushauri ambao unaweza ukampa?
Mimi mshauri ambao naweza kumpa, Unapokuwa unahitaji kumtumikia Mungu kupitia kuimba, ukiwa na kipaji vizuri, kitu cha kwanza jikubali ulivyo. Jikubali kama huna, we endelea kufanya kazi, focus. Na unapohitaji msaada kwa mtu, kuna jinsi unaweza kumsogelea. Hata mimi vile vile unaweza labda siwezi kukusaini, lakini naweza kukubariki wimbo moja video. Unaona, ukinisogelea inatokana umekujaje. Kuna ile kujiheshimu. Una mtu anakuomba kitu unamwangalia hivi, kweli huyu mtu kweli hata nikimsaidia hata Mungu atasema nimesaidia mtu kweli kweli. Kulingana na jinsi alivyo amejishika. Kama unamuimbia Mungu vile vile inatakiwa uonekane kama mcha Mungu, kitu kama hicho.
Ikifika unaandaa chochote, mashabiki wako wafike sehemu ambao utakuwa upo wewe, ukitizama unaona ni ukumbi gani hapa unavutia ambao unaweza kusema huyu nikifanya hapa naona kwamba naweza kuwa nawafanyizia na mambo mazuri mashabiki wangu.
Kwanza hicho kimenivutia sana tangia nifike kwenye hapa kwa hii show Maguru alifanya,
Kuri CLN.
ilinigusa kidogo na mimi nikatamani nianze kufanya kitu kama hicho. Inshallah na mimi Mungu akinibariki nitaliandaa na nitalivalia njuga, nitalifanya kweli kweli.
Watu waje wabarikiwe, watu waje wasikie nyimbo zako.
Ndiyo.
Unaona kwamba kuna ile inakuwa ni muda mdogo au mtu ana kazi zake, lakini akishafika hiyo sehemu anajua kwamba utaweza kuziimba, anaweza kafika. Sasa leo Nisha, kitu ambacho unatofautiana na mtu ambaye akikuona kustage na ambaye anakusikiliza, utofauti uko wapi?
Mimi sidhani kama kuna utofauti. Sidhani kama kuna utofauti kwa kuwa kivyangu mi naona ni sawa sawa, the same, yeah.
Unawafikishia ujumbe, unawaambia kila kitu ambacho kinatakiwa hasa kwa zile zile nyimbo zako. Upande wa naona kwamba hizi huwa mnazitumika, alafu kuna maproducer wanagusa hivi wanagusa hivi, mambo ya live. Ukifika kwenye live ilikukuia rahisi na unaona kwamba wa musician wanakuwa ni wa Burundi, wewe unatoka huko, mliweza kuelewana kivipi? Umechukua muda gani yani?
Mimi niliandaa, niko na manager wangu hapa. Aliniandalia mazingira mazuri.
Wa kila kitu kafika.
Watu wa backup, madansere. Kwa hiyo kwa kuwa nyimbo zangu nazijua haikuwa ngumu na mimi sikuimba live. Huwa ni play nyimbo zangu. Kwa kuwa sikuwa na muda mwingi usema kwamba nifike hapa nifanye mazoezi.
No. Inasikika.
Juu nilifika siku mbili na concert.
Ya, ndo hapo sasa tumeona ingewezekana hata ingekuwa mchoko, oh, sitofika, lakini uliweza kufika ukafanya kilichokuleta. Na umeona ni kipi kimebadilika katika karieri yako, kipi kimeongezeka wewe kuweza kukutana na Warundi na kuweza kuimba mbele yao?
Kitu nachokiona, cha kwanza nyumbani wana upendo sana. Kuna unaweza kuwa maeneo ya mbali kule watu wakuchukulia poa, lakini unaporudi nyumbani unakuta watu kumbe wanakujua, wanasikiliza kazi yako, heshima kama yote, na wewe unaanza kufeel let me going, acha niendelee kufanya kazi, kumbe huduma yangu inafikia wale walengwa.
Kwa hiyo kusimamisha havisimami, sema uliweza kuona kwamba nguvu ziongezeke.
Bado sana, tunaendelea.
Ah, wow. Tushaona hizo kolabo zote, tumtegemeaje sasa? Tukutegemee kwa vipi kwa watu ambao wanaendelea kusubiri?
Nikitoka hapa nikirudi, nafikiri mwaka huu nitaacha kama nyimbo 3 mfululizo, na Mungu aibariki kutakuwa kolabo 2.
Babagiriza yuko iyo musohoye indirimbo ni vigumu kuweza kuzishindikiza zifike hadi mu Warundi huku. Sijui upande wako ukoje?
Bo, mimi kivyangu ni maamuzi, sijapenda kufanya sana eti ni pushi sana, lakini mimi najua nikiamua inaweza kuwa, kwa kuwa kila kitu ni lazima kiandalie pesa, hasa kwenye upande wa promo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sidhani kwamba Hiyo pesa ya promo naweza kuikosa, itakuwa ni uongo.
Ni wewe tu haujajipanga, ni wewe tu haujaviandaa.
Sijaamua tu.
Na mwaka 2006 unamalizika hivi au umesha kwenda kuchukua maamuzi?
Ndo maana nimesema hapa natoka hapa nitaachia nyimbo tatu na video ya
Yeah. Karibu ni Radio Indundi Culture, ndo ya kwanza unafanya kipindi tangu ufike Burundi.
Ndo mara ya kwanza.
Hapa ni nyumbani, unajua huwezi ukakosa kuanzia nyumbani, kuachana na nyumbani kokote vinawezekana waweze kukusikia. Kama tumeweza kusha kupatia karibu hapa, mi nadhani kwamba sio mwanzo, sio mwisho kukuja tena na tena.
Nitarudi na salamu zangu zifikie kwa CEO hapa, rafiki yangu, simufikie. Ndio.
Zimfikie. Alafu kutokana na kuachana na hizi kazi na urafiki wako, wewe huwa na sapoti kazi zako? CEO wa hapa ni Jake.
Yes.
Upande wake huwa anasapoti wewe kazi zako, anakwambiaje upande wa kazi?
Jackie tunafanya naye kazi Marekani ya kuimba na kama unaona niko hapa, nenda promote nyimbo zako pale, nenda
Hii kazi ya kuimba hii. Weye, acha kulala. Wewe unafika Burundi kisha unaenda Warundi uongei nao. Kwa hiyo tutegemee kwamba hata baada ya hapa kuna makubwa mnaweza mkatutengenezea Burundi.
Vizuri sana. Soon nitawaambia nitarudi hapa.
Nadhani chani. Wimbo wako ambao unapendaga sana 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 sana.
Wimbo wangu ambao napenda, ngoja. Sijui kama unao hapo.
Kama umeshauweka kwa akaunti yako sawa, lakini kama ni wako wako ambao umeshaufanya tu umeweka peke yako, hapo utatukimbiza.
Oh. Oh, upo kwenye account.
Unaitwa?
Unaitwa ninaitwa ise. Koja. Ni nyimbo nyingi ambazo napenda, nataka nione ni yupi ambao
Yani ziko zinakuja zote, unaona hapana hii, hapana hii, hapana hii, hapana hii. Mimi unajua hii nyimbo yako ni Yesu, nzuri sana.
Kuna nyingine na nafikiri nilikutumia,
Ni Yesu tu. Oh. Ni Yesu tu kweli, hii nyimbo kabisa iko sawa. Safari pia tumetoka kuisikiliza, sijui Onjen eti mtegemee Mungu katika kila kitu utafanyikiwa.
na kuna nyingine. Yes.
Kwa watu ambao wanadhani kwamba kila mtu ambaye ana mali hapa duniani ni lazima mtumikie shetani, we hii unaizungumziaje?
Changamoto hiyo ipo sana tena kwangu sana. Huwa wengi wanadisi sana huko, lakini mi nawaambia kama mnanidisi hivyo basi mimi niko kwa Mungu na bado sana. Kwa kuwa
Kule kwa Mungu kuna vitu ambavyo Mungu anapanaga. Kuna mtu mwenyewe saizi akisikiliza hapana. Hivi uweze kutuambia kidogo tu. Kuna vitu ambavyo Mungu anaweza akakupa na vikazidi ambavyo wanakuona kama shetani amekupa.
ndiyo, unajua mimi nashukuru Mungu kwa kuwa amenitengenezea mazingira mazuri ya marafiki ambao si wa kuongea tu, ni marafiki ambao wa kusaidiana katika level level, hatua kwa hatua, fanya hiki, fanya hiki.
Lakini hao nao tena kuwafikia inakuwaje? Unajua kwamba watu ni wengi, mwao watu wengi ukachagua marafiki aje? Ni neema ya Mungu au ni akili zako?
Ni ile kuomba sasa. Mungu, naomba marafiki ambao watanisaidia kufika kwenye hatua fulani. Na hilo naishukuru Mungu, nina marafiki wazuri sana.
Kwa hiyo anayetusikiliza atumie hiyo mbinu.
Ndiyo, kwa Kiingereza wanasema communication. Unapokuwa na communication basi maisha yako yanakuwa rahisi.
Mungu lazima atakurahisishia na kila
Vizuri sana kuishi na watu vizuri.
Ni leo hii uko hapa Burundi, lakini unaona kwamba nyimbo zako huwa unaziendelea hata huko Marekani, huwa wanakuona kuna kanisa fulani mnaenda mnatoka mnaenda, wanaona tu kwamba huyu mtu leo ameenda kumtukuza Mungu. Huwa wakikuona inakuwaje? Unajua kuna mtu mtu kaja kuwa tajiri anaenda tena kuomba nini kule? Huwa wanaongea nini wakati wewe ukichukua time yako unasema naenda kumshukuru Mungu?
Kuna watu wanasema ni kujiona, Wanajita kujionyesha.
Eti Mungu nyie tu ndo awabariki.
Lakini kitu kimoja ninachoamini, wanasema mkono huyu si ndio unatoa huu usiangalie. Na mimi hawa maneno ya watu usiangalie, naangalia kile ninachokifanya. Je, Mungu amefurahiwa nacho?
Yeah. Lakini hapa kati kuna mtu anasema, "Ah, kwa nini wale wale huwa Mungu naye anakuomba nini ili na yeye akupe?"
Ndo maana nasema ndo ile kazi yake sasa, kusaidia, kuimba.
Ukishindwa hiyo kazi Unakuja huku eti Mungu hapani.
Si ndo? Na ndo maana na tena kuna kitu kimoja nilikuwa nataka nizungumze. Vile vile foundation yangu inasaidia tena vipaji. Ukiingia Google andika Urumuri Hope Foundation, fanya application kama unajua wewe ni yatima, una kipaji cha kuimba, fanya application yako pale, nitaona message, tutaliweka kwenye meza, tutakusaidia.
Yeah. Tunakwenda tumefaidika ku bantu bariko baratwumviriza barudiriye ndani fonde.
Urumuri Hope Foundation.
Urumuri Hope Foundation. Aho urashobora kwironkeraho amahirwe ukavugana n'uno muririmbyi, na cyane cyane ku byerekeranye nimba ufite impano canke nimba ushaka ivyiyumviro bikeyi bashobora kukungura, kuko runo rugendo aba ari rurerure ku muntu aba yaratanguye ino myaka, aba afise vyinshi ashobora kuyagira. Nadhani kwamba pale na ushauri mnatoa.
Vizuri sana.
Mi ningesema tu tukushukuru kwa muda, alafu kwanza na kwa kazi ambazo unaendelea kuwapatia na ujumbe ambao unaendelea kutoa. Mi nadhani kwamba tukutakie kila laheri na muda wowote karibu hapa nyumbani.
Asante pia na mimi nashukuru kwa wote ambao walikuwa wapo hapa kunisikiliza na kunitazama. Niwashukuru na Mungu awabariki popote walipo, wajue Mungu ndo kila kitu katika jambo, kumtanguliza Mungu ndo kila kitu.
Amen, amen. Ukiweza kukutana kama hivyo tumefika mbinguni alafu wewe unajikuta hauko mbinguni, unadhani kwamba ni dhambi gani ambayo Mungu atakuwa aliacha kukusamehe?
Zambi.
Kama hivi tunajikuta tu mbinguni tuko pale, alafu wewe hujioni, wewe utadhani kwamba ni kipi ambacho Mungu hakukusamehe hadi usionekani mbinguni?
No comment.
Ah, nadhani upande wako, moyo wa mtu ndo unajuaga unaongea nini na Mungu wake, lakini hadi hapa una imani kama wewe mbinguni upo.
Tunaenda tumesimama.
Asante sana, niwatakie kila laheri. Reka ncenda nabashimira mwese twatanguranye kuva isaha 8, ni ikiganiro cyacu Indundi Hit Show. Reka tujye dusubire ku munsi w'ejo, abatumire wabumvise nuko ngenda kubashigikira. Reka dutangure kandi isaha 8 ku munsi w'ejo, Imana idutije amagara. Ciao ciao, ku bafise umunsi mukuru mubandanye muryoherwa.